Awamu ya kwanza ya mapatano ya Israel na Hamasi yanamalizika Jumamosi na mazungumzo juu ya hatua inayofuata kupata usitishaji wa kudumu wa mapigano hadi sasa haujakamilika. Usitishaji huo wa mapigano ulianza Januari 19 baada ya vita vya zaidi ya miezi 15 vilivyosababishwa na shambulizi la kigaidi la Oktoba 7, 2023 dhidi ya Israel na kundi la Hamas ambalo ni baya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya nchi hiyo. Kwa muda wa wiki kadhaa, Hamasi iliwaachia huru mateka 25 walio hai na kurejesha miili ya wengine wanane kwa Israel kwa kubadilishana na mamia ya wafungwa wa Kipalestina waliokuwa wakishikiliwa katika jela za Israel. Awamu ya pili ya mapatano tete ambayo yalisimamiwa na Marekani, Qatar na Misri baada ya miezi kadhaa ya mazungumzo magumu inapaswa kuanza Jumapili kwa kuhakikisha kuachiliwa kwa dazeni ya mateka ambao bado wako Gaza. Moscow Jumamosi imesema imeteka vijiji viwili zaidi mashariki mwa Ukraine, huku maafisa wa Kiev wakisema kuwa mashambulizi ya Russia yameua mtu mmoja na kujeruhi 19. Wizara ya ulinzi ya Russia imesema kuwa vikosi vyake vimewakamata Sudne na Bulkat kusini mwa mkoa wa mashariki wa Donetski. Miji hiyo iko karibu na mji wa Velyka Novosilka ambao ulishikiliwa na jeshi la Russia mwishoni mwa Januari. Jeshi la wanaanga la Ukraine limesema Russia imerusha ndege 154 zisizo na rubani usiku, ambapo 103 kati yao zilitunguliwa na 51 kutoweka kwenye rada bila ya kusababisha uharibifu au hasara. Mamlaka za eneo la Ukraine hata hivyo ziliripoti kifo kimoja na majeruhi kadhaa. Katika eneo la kusini la Odessa, mtu mmoja alikufa na watu walijeruhiwa, kulingana na waendesha mashtaka wa Ukraine. Maafisa wa Vatican Jumamosi wamesema Papa Francis alipumzika kwa amani baada ya kupata shida ya kupumua Ijumaa. Papa alikuwa na usiku wa amani na amepumzika, Vatican imesema katika taarifa. Papa Francis alipata shida Ijumaa wakati akiwa katika hospitali ya Gemelli ya Roma ambapo amelazwa kwa wiki mbili zilizopita. Vatican imesema tukio la pekee la kupumua lilisababisha Papa mwenye umri wa miaka 88 kuvuta matapishi yake ambayo yalihitaji uingizaji hewa kwa mitambo. Papa Francis alikuwa na fahamu wakati wa kipindi chote na aliweza kushirikiana na kushiriki nyanja mbalimbali za matibabu yake. Vatican imesema Papa bado anafahamu zote na mwenye mwelekeo mzuri. Habari za matatizo ya Ijumaa zinafuatia siku tatu za ripoti za kuboreka kwa hali ya afya ya Papa Francis. Unaendelea kusikiliza habari hizi za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika ikitangaza kutoka Washington DC. Viongozi wa Kiafrika wa zamani na wa sasa walikusanyika nchini Namibia Jumamosi kumzika baba mwanzilishi wa nchi hiyo Sam Nujoma, ambaye alipinga ukoloni na uvamizi wa kijeshi wa serikali ya wazungu wachache wa kibaguzi wa Afrika Kusini. Watu mashuhuri akiwemo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na Rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki pamoja na Rais wa zamani wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete walihudhuria mazishi ya Nujoma ambaye alinyanyuka kutoka kuchunga ng'ombe akiwa mvulana na kuongoza nchi hiyo yenye wakazi wachache, wengi wao wakiwa jangwani kusini mwa Afrika, Machi 21 mwaka 1990. Tulipigana chini ya amri yako, tulishinda mapambano ya ukombozi na tukaondoa ukoloni wa ubaguzi wa rangi katika uso wa Namibia, Rais Nangolo Mbumba alisema katika hotuba yake. Jeneza lake likiwa limefunikwa na bendera ya taifa, Nujoma alizikwa wiki mbili baada ya kifo chake akiwa na umri wa miaka 95 kwenye uwanja wa kumbukumbu wa vita uliojengwa na Korea Kaskazini uitao Heroes Uwanja. China iko katika kampeni kubwa ya kupambana na ufisadi ambayo imeshuhudia idadi kubwa ya maafisa wa ngazi za juu wakiondolewa kwenye nyadhifa zao. Kampeni imekuwa kubwa kiasi kwamba China itakapoandaa vikao viwili wiki ijayo tukio kubwa zaidi la kisiasa la Beijing kwa mwaka, ambapo zaidi ya dazeni ya maafisa wa kijeshi hawatahudhuria. Mwishoni mwa Februari, siku chache kabla ya vikao viwili kuanza Machi 4, serikali ya China ilitangaza kwamba Tan Ruisong, mwenyekiti wa zamani wa shirika la sekta ya usafiri wa anga la China au AVIC, ndiye alikuwa shabaha ya karibuni zaidi ya kampeni ya serikali ya kupambana na ufisadi. AVIC ni mkandarasi mkuu wa ulinzi na mtengenezaji wa ndege ambaye yuko kwenye orodha ya mashirika 500 bora duniani. Shirika linalopinga ufisadi, tume ya ukaguzi wa nidhamu CCDI, imesema Tan alichukua hongo kubwa akiwa nje ya sekta ya kijeshi. Na Thailand Ijumaa imesema imekubaliana na Myanmar na China kuwarejesha makwao maelfu ya wafanyakazi wanaodaiwa kuwa wa kituo cha utapeli waliokwama kwenye kambi kwenye mpaka wa Thailand na Myanmar, sehemu ya kukabiliana na uhalifu wa kimataifa. Raia 5,000 wa China watarejeshwa nyumbani kwa kiwango cha 1,000 kwa wiki kuanzia wiki ijayo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Thailand Nikorndej Balankura aliwaambia waandishi wa habari. Tangazo hilo lilitolewa baada ya mkutano wa Bangkok kati ya waziri wa mambo ya nje wa Thailand Maris Sangiampongsa, naibu waziri wa China wa usalama wa umma Liu Zhongyi na naibu waziri wa mambo ya ndani wa Myanmar Aung Kyaing Kya. Operesheni ya udukuzi mtandaoni ambazo zimeshamiri katika maeneo ya mpaka wa Myanmar kwa miaka kadhaa huvutia wafanyakazi wengi wa kigeni.
Kutiwa saini kwa mkataba wa kuundwa kwa serikali ya pamoja ya RSF na washirika wake kumezua wasiwasi na hata hofu kwamba huenda jambo hilo likasababisha ukosefu wa utulivu na migawanyiko zaidi ndani ya taifa la Sudan. Hubbah Abdi anasoma ripoti kamili.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi wake mkubwa kufuatia tangazo la wanamgambo wa kikosi cha RSF cha Sudan na vikundi shirika kuhusu mkataba wa kisiasa unaopendekeza kuanzishwa kwa mamlaka pinzani ya utawala katika maeneo yanayodhibitiwa na RSF kwa serikali ya mpito. Katibu mkuu amesikitishwa sana na tangazo la RSF na washirika wake, ikijumuisha vikundi vya kisiasa vyenye silaha ambavyo vinaelezea nia ya kuanzisha mamlaka inayoongoza katika maeneo wanayodhibiti, amesema Stephane Dujarric ambaye ni msemaji wa Guterres. Muungano huu utakuwa na jeshi la kitaifa, anasema Abdul Rahim Dagalo, naibu kiongozi wa RSF, wakati wa mahojiano mjini Nairobi.
التحالف.
Hakika muungano huo utakuwa na jeshi la kitaifa, kikosi jumuishi ambacho kitaleta pamoja makundi mengi yenye silaha kuwa jeshi la umoja.
Ali Yusuf, waziri wa mambo ya nje wa serikali ya Sudan inayoungwa mkono na jeshi, anasema Sudan haikubali kutambuliwa kwa serikali hiyo ya ushirika.
لا، لن يحترف أحد بما يسمى بحكومة.
Hakuna atakayetambua serikali inayoitwa sambamba ya Sudan. Huu ni msimamo ulio wazi na uliothibitishwa na ilithibitishwa kwetu na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje wa Misri, Badr Abdelatty. Hatutakubali nchi nyingine yoyote kutambua kinachoitwa serikali nyingine.
Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty alithibitisha kuwa Misri inaukataa mfumo wowote mbadala au serikali ambayo ni tofauti na serikali halali ya Sudan. Hatua ya RSF imefanyika baada ya takriban miaka 2 ya vita vikali na jeshi ambavyo vinawasumbua zaidi ya watu milioni 12 na kusababisha kile Umoja wa Mataifa unakiita njaa kubwa zaidi duniani na migogoro ya watu kuyahama makazi yao. Miongoni mwa makundi yaliyokubaliana na RSF ni SPLM-N linaloongozwa na Abdulaziz Al-Hilu linalodhibiti sehemu za majimbo ya Kordofan Kusini na Blue Nile kusini mwa nchi hiyo. Wenyeji wa Kenya wa mkutano wa utiaji saini huo umekosolewa vikali na serikali inayoungwa mkono na jeshi la Sudan ambayo ilimuita balozi wake kutoka Nairobi siku ya Alhamisi. Wizara ya mambo ya nje imemshutumu Rais wa Kenya William Ruto kwa kufanyia kazi maslahi yake ya kibiashara na ya kibinafsi na wafadhili wa kikanda wa wanamgambo hao.